Hujambo mtazamaji wa Asam Online TV, karibu kwenye kipindi cha School Time, kipindi ambacho kitakuelimisha, kitakuburudisha pamoja na kukufurahisha. Na leo hii tupo kwenye skuli ya Miembeni Community Center. Leo tutawaona wanafunzi mbalimbali wakituonyesha vipaji mbalimbali, na leo uwe nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi cha School Time. Jina langu ni Aunty Dina, lakini nyuma ya kamera ni Hanifa Abdi pamoja na Said Suleiman. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye channel yetu ya Asam Online TV.
Sound. Sound. Again, sound. Action of sound A. Again. Again. Sound. Again. Again. Action of sound boo. Sound. Again. Action of sound cool. And sound. Again. Action of sound do. Okay, clap for Stella, clap for Stella. Again, clap. Do, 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 do. Aya, go and sit down. Clap for Mashhur. Clap for Mashhur. Aya. Sound A. Sound A. Again. Again. Again.
Zima. Kwani mimi mnanijua eh? Ndio kwanza mnione leo? Mbona hamuongei? Mimi naitwa Aunty Dina. Naitwa nani? Aunty Dina. Tena mtu siku unione huko mtaani alafu wewe unijui. Haya. Sasa hapa tutawazuri mbie kitu gani? Na kuonyesha nini?
Picha.
Niambie huyu mnyama gani? Na niambie. Humjui eh? Humjui. Huyu nani huyu? Basi hapo chagua mwenyewe mtu aje kumtaja yeye huyu nani. Mchague mtu yoyote hapo. Hanchagulie. Mchague huku shoga yako yoyote au rafiki yako. Hamchague. Kamchagua shoga yake hapa. Haya, inuka shoga yangu. Unaitwa nani?
Naila Ali Simai.
Naila nani?
Ali Simai.
Unakaa wapi Naila?
Magogoni.
Magogoni mimi sipajui, utajanichukua nije kwa kwenu? Nipajue? Ancheka tu Naila. Haya sasa Naila mwenzio hapa huyu hajanitajia, anasema hamjui. Wewe sijui unamjua huyu? Huyu hapa huyu unamjua?
Me.
Huyu. Huyo nani huyo?
Me.
Me. Kumbe huyu me anakuwa na shingo ndefu, we me. Huyu nani? Mtaje kwa Kiswahili tu huyu me kwani?
Mbuzi.
Eh?
Mbuzi.
Mbuzi. Ha, huyu kasema mbuzi. Sasa namchagua mwingine mwenyewe mpaka huyu mumjue huyu leo. Hainuka. Sasa hivi mwanamume. Kaeni kitako watoto wazuri. Mshamuumiza mwenzenu. Mtoto mzuri unaitwa nani?
Hassan.
Unaitwa nani?
Hassan.
Hassan. Hassan, mimi mama yako anataka kukuona vo leo. Sasa Hassan, mimi hapa nina picha. Kwenye hichi kitabu changu nina picha hapa. Huyu hapa mimi wala simjui huyu. Huyu hapa huyu kwani anaitwa nani?
Kwa Kizungu.
Kwa Kiswahili tu niambie. Anaitwa nani?
Goat.
Kwani mbwa analia vipi? Eti mbwa analia vipi? Watoto wazuri? Mbwa mnajua anavolia? Analia vipi? Kumbe ndo anavolia hivyo mbwa eh? Na paka analia vipi? Nyie hamumwogopi paka nyie? Hamumwogopi?
Ndio.
Na mbwa hamumwogopi?
Ndio.
Basi mimi nakuja kila mtu kwao namletea mbwa afu nimuone anamuogopa au hamuogopi. Nije niwaleteni? Sasa nawaletea hapo alafu mnakimbia.
Subiri kwanza.
Watu wazuri. Hapo mlipo Mama hapo, kila mtu nataka anionyeshe kichwa, akishike kichwa. Kila mtu anionyeshe kichwa chake kiko wapi. Hicho ndo kichwa? Kweli kweli? Haya, na pua. Hiyo ndo pua. Hiyo ndo pua. Haya, na mdomo kwa? Leo mfundishwa nini?
Kijiko.
Kijiko na nini?
Kiti.
Na nini?
Kiti.
Kiti.
Na mti.
Kiti kwani kina miguu mingapi?
Minne.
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 Minne. Nani alosema mitatu? Kipo kile cha Haya, na chengine mmefundishwa nini?
Huyu hapa. Huyu hapa. Mti.
Mti. Mti. Mti kwani una matawi au hauna ule?
Nao.
Unao. Haya, nisiwacheleweshe, endeleeni kula. Sawa? Hapa ni watoto hawa. Kila mtu kaka kwenye kigenge chake, au wenyewe wanasema kwenye magrupu yao wenyewe wanakuwa wanachanga, wanakula. Sasa mimi hapa watoto hawa nimekutana nao. Watoto wanatoa vyakula vyenye masontojo. Watoto wazuri. Kwani hapo mkikaa hamwanguki mkitaka kula? Hamwanguki? Lakini nyie mpo wangapi kwani nyie mlochanga?
Upo 1, 2, 3,
Sasa kwa nini msikae hapa mkaeka group, mkaeka raundi, mkakaa mkala? Hapo si mtajizili hapo? Afrini. Afrini, sasa angalia kule, mama anataka kukuona kwenye TV. Mimi nataka unitajie rangi hizo. Ngapi hizi?
2.
Unazozipenda sana. Haya, nitajie rangi ya kwanza.
Nyekundu.
Ehe.
Blue.
Na blue. Kwa nini unapenda rangi blue na nyekundu?
Umechagua.
Eh?
Umechagua.
Umechagua. Mbona sasa kwenye hii hapa, hii nayo na hii rangi gani?
Black.
Hii black. Mtoto mzuri mashallah, anajua rangi huyu. Haya, watoto wazuri. Sasa nataka niwachague watoto wangapi? Wanawake wanne na wanaume wanne. Lakini sitaki fujo, sitaki fujo, sitaki fujo, sitaki fujo. Sasa mbona nendeni kaleni, kumbe mnaenda kula. Ha, kila mtu akale. Kila mtu akale. Kila mtu akale. Kaleni, alafu na mkimaliza kula nakuja kuchagua. Na sienda kula simchagui.
Community Center.
Education Community Center ndio inavyoitwa eh. Watoto wazuri. Hapa tunacheza ukuti ukuti, mnajua? Haya. Haya. Ukuti ukuti wameambiwa nazi
Wenzetu
Kila anayepita hapa nataka nitajie mnyama mmoja. Mnyama kila mtu na wake antajie. Haya, nitajie.
Simba.
Simba. Kwa nini unampenda simba?
Ndo mwenyewe.
Uwe mwenyewe. Haya, mwingine wewe nitajie mnyama mmoja hapo.
Nampenda farasi.
Farasi. Kwa nini unampenda farasi?
Ni mzuri.
Ni mzuri tu, anakuvutia eh? Haya, mwingine. Msije mkaumizana kidogo kidogo. Unapenda mnyama gani?
Paka.
Paka. Unapenda paka wewe, kila siku ulala naye paka wewe eh? Au kwenu yupo? Haya, mwingine. Kaa hapa vizuri basi na nitaje, msijirejee lakini eh?
Napenda mnyama kuku.
Kuku. Kuku kwani mnyama? Kuku si mnyama. Kuku ndege vo. Nitajie mnyama mwenye miguu minne.
E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z.
Nataka
I know alphabet. A, B, C, D, E, F, G, H, I,
Rudi nacho huku unanipa mimi. Alafu unarudi tena unachukua chengine unarudi huku, usisimame, sawa? Umenifahamu na wewe? Unachukua hicho kimoja unakuja nacho alafu unarudi tena, umesikia? Usichukue moja kwa moja. Moja. Nendeni. Mtazamaji wa Asam Online TV, na hapa nipo na msaidizi wa mwalimu mkuu ambaye ataelezea kidogo juu ya swala zima la skuli hii ya Miembeni Education Center. Na mwalimu, habari yako?
Nzuri tu.
Unaendeleaje za majukumu?
Majukumu mema.
Na mwalimu, napenda ujitambulishe ili watazamaji waweze kukufahamu.
Jina langu naitwa Fatma Junedi Mwinshehe.
Unaishi wapi?
Naishi Meli Nne Taveta.
Na mwalimu, unaweza kuelezea kidogo kuhusiana na skuli hii ya Miembeni Education Center?
Skuli yetu ya Miembeni Education ni community sasa hivi. Skuli yetu ni inaitwa Miembeni Community Center. Naona ina wanafunzi 70
Kiujumla.
Kiujumla, ikiwa imekushanishwa hapo mwanzo matawi mawili, lilikuwa la Miembeni na tawi la Kilimani. Naona imekuja, ilikuwa skuli ya yani ya skuli yameanziwa matawi, ikaja mpaka skuli ikawa ikajengwa hapa, tukawa na skuli yetu sisi hapa. Ikawa mwanzo ilikuwa inaitwa Miembeni Education Center, sasa hivi inaitwa Miembeni Community Center.
Na unaweza kutoa mwongozo kidogo ambao yani unaweza kuniambia ni mbinu gani ambazo mnaziweka katika kuwapa walimu wa madarasani ili kuweza kuwafundisha wanafunzi, ambapo watafundisha wanafunzi moja kwa moja na mwanafunzi ili aweze kufahamu kwa mara moja?
Tunatumia kwanza ile miktasari ya serikali tuliopewa, tunatoa mle, tunaenda kwenye mitaala, tunafuata mtaala wa serikali, unaona, na tunatumia mbinu ambazo tumepewa na serikali za kwenye mitaala kuwafundisha kwa jitihada vizuri na kutumia ule mwongozo wa serikali, yani kwa umahiri.
Je, na kila mwaka huwa mtaala unabadilika au unakuwa ni huo huo tu kila siku?
Mtaala ulikuwa mwanzo tunatumia mtaala huo wa zamani wa serikali, lakini sasa hivi ndio umekuja mtaala mpya wa umahiri zaidi. Kwa hiyo tunatumia kwa kufundisha umahiri.
Na tukirudi katika ulinzi, yani usalama wa wanafunzi, endapo yani wakishatolewa madarasani labda kurudi kwao nyumbani, huwa mnachukua uangalizi gani kwa wanafunzi hawa mpaka wote wanaikuwa wanaisha katika kuchukuliwa?
Wengine wanakuja wazee wao, ikishafika saa 5:30 pale tunatoka, sasa wanakuja wazee wao wanaondoka nao. Naona wengine wanafuatana na sisi walimu wenyewe mpaka tunahakikisha wamefika majumbani mwao. Aliyekuwa hapa karibu karibu, mzee wake anakuja kumchukua.
Na tukirudi kwa upande wa wazazi na nyinyi walimu katika swala zima la ushirikiano, unamkuta tunamkuta mlezi au mzazi, yani akishamleta mwanafunzi tu hapa skuli, swala lingine la kugeuka nyuma na kuwa hana, yani unalichukuliaje swala hilo la kuhusu ushirikiano?
Ushirikiano upo, ni mzuri kwa baadhi ya wazazi, lakini kwa baadhi ya wazazi wanaturudisha nyuma. Yaani hata ukimwelekeza yule mwanafunzi fanya hivi, au elekeza mzazi, unampigia simu, tunafika mpaka wazazi kuwapigia simu hapa, njoo hebu kuna tatizo gani utuelezee. Yaani anakuwa yeye, wengine wako nyuma kweli, wanakuwa wanatuvunja moyo. Inabidi mwalimu uzidishe jitihada yako yote, keshaenda nyumbani na ukirudi hapa asubuhi mapema, akifika tu umrudishe tena, umuendeleze. Je, lile neno au homework ulompa kaifuatilia au bado? Unaweza ukampa mzee mwanafunzi homework, hata mzee hajali. Kesho asubuhi ukija, lete nilokufundisha, nilokupa homework, unabidi umfundishe wewe mwenyewe. Sasa mzee anakuwa baadhi yao wako nyuma sana.
Je, unatoa ushauri gani kwa wazazi ambao walikuwa na tabia kama hiyo ya kutoshiriki na walimu mashuleni kuhusiana swala zima la elimu?
Natoa wazazi wawe makini na watoto wao. Naona wawe makini na watoto wao, kuwafuatilia masomo yao, kwa sababu mwalimu anafundisha akubaliane na mzazi. Naona mzazi amsaidie, mwalimu anafundisha, lakini mzazi naye awe kipaumbele kumsaidia yule mwanafunzi. Akirudi nyumbani amuulize, nini umesoma leo, nini umefundishwa leo, kipi ulichokuwa umepewa homework, awe anamsaidia, anampa mwamko. Sio akirudi katupa mabuku, katupa amshughulikii, mimi leo sina muda, inakuwa haipendezi.
Kweli kweli. Na haya, asante sana mwalimu mkuu msaidizi. Na mtazamaji wa ASAM Online TV, nadhani tumemsikia mwalimu huyu kaongelea swala zima la skuli hii pamoja na kugusia katika ushirikiano wa wazazi pamoja na walimu. Wazazi tunatakiwa tuwe waangalizi wazuri na kuwafuatilia vizuri wanafunzi ambao hawa wanasoma hususan sana katika maskuli ya nasari. Mwalimu, unaweza kuniambia ni changamoto gani ambazo mnazipitia wakati wa kuwafundisha wanafunzi? Maana unajua mwanafunzi mpaka aanze A afu mpaka amalizie Z inakuwa kipengele kigumu, na unaweza kuniambia swala zima la changamoto?
Changamoto kusema kweli ni zipo, kwa vile ndio nikajieleza mwanzo kama ni hawa ni watoto tunazipata, na isitoshe kuna wengine, kuna wanaofahamu na kuna wasiofahamu. Kwa hiyo wale kwa wasiofahamu wale ndio tunadili nao sana, tunapoteza mpaka muda. Kama mlivyokuja leo umeona tumewasomesha, tumetumia vitabu, kuna wengine wakawafahamu, inabidi pale tunapata kuchukua, si kujichukua sio wenyewe pamoja na wanafunzi, tukaonesha zile picha na vitendo. Ushaona? Sasa pale ni lazima pale changamoto inapata, kwa sababu watoto wengine wana tabia wanakaa nyumbani wiki mbili hawaji skuli. Ushaona? Wanapokuja skuli, kwa hiyo na wale waliokuwa hawaji skuli itabidi weye mwalimu upate muda tena wa kutenga uwafahamishe wale waliokuwa hawajaja. Kwa hiyo hapo changamoto tunazipata kama tunaomba wa mzee tuseme kama mtoto anaumwa basi atupe ushirikiano. Kwa sababu asipotupa ushirikiano atapokuja skuli anakuwa hajui kilichotokea nyuma. Kwa hiyo ndio inabidi sie tupate ziada pale ya kusomesha tena mara pili.
Na ni hatua gani ambayo mnaichukua hapo mtoto yani hajaja skuli, tuseme inafika wiki, huwa mnachukua hatua gani ambapo na nyinyi mtajua mtoto fulani hajaja siku wiki nzima, ni kitu gani ambacho mnakichukua, yani hatua gani mnaichukua ili na kupata taarifa za yule mtoto?
Yaani kupata taarifa za mtoto kwao au ku nini?
Yani kwa huku skuli ndo hamjui mtoto yani hajaja wiki nzima.
Tunapiga simu. Tunapiga simu kwa mzee wake. Vipi tunaona mtoto mpaka leo, kwani mtoto fulani hajaja mpaka hii leo? Tena mzee wake tena anatujulisha, alikuwa anaumwa. Lakini ndio alikuwa anaumwa. Pale ungetuambia vizuri kama toka mwanzo kama alikuwa anaumwa, basi sisi ilikuwa tuna uwezo sisi tukamfuata nyumbani, tunatizama na hali yake aliyokuwepo ili hapa tupate kuendana naye pamoja, kwa sababu unaweza kuwa anaumwa na kifua tu. Unaona? Kifua unaweza kama mtoto hata akaja akacheza na wenziwe, sababu mtoto kuumwa sio sasa na mtu mzima. Lakini kuna wengine kuna ada zinawashinda, wanasingizia kwa mtoto anaumwa, kumbe ada inamshinda, na ndio maana anasema hivyo. Kwa hata hapo mleta skuli, si hapo ndo tunapoingia mtihani wa kwanza tena, sababu mtu mzima na mtoto tofauti. Mtoto lazima utumie mbinu. Mtu mzima unampa buku tu asome lesson, anaendelea na kazi. Mtoto itabidi utumie mbinu mpaka naye awe sasa na wenziwe, kwa sababu ana tabia ya kuchekana, hajui anajua kweli, akija ajua alichosomeshwa wenziwe. Kwa hiyo inabidi pale ufanye ziada ya kusomesha.
Upande mwingine wanasema watoto yani mzazi anamwaminisha mtu mwingine yani kumleta mwanae skuli, yeye haliwazi hilo. Ni ushauri gani unaotoa kwa wazazi ambao wana tabia kama hizo?
Mimi nashauri wazee ambao wana tabia kama hizo waziache, kwa sababu kama sasa hivi wimbi lililoingia sasa hivi la kuibiwa watoto, kwa kweli lazima mzee uwe kidogo na imani na mwanao, na hivyo hivyo uwe na ushirikiano na walimu.
Kwa sababu wewe ushamleta mwanafunzi hapa, ikisha basi unamwachia mwalimu majukumu yote apeleke yeye, akuletee mpaka kwako, na huku kashakusomeshea mwanao na akatumia mitihani mingi. Unajua kusomesha mtoto mdogo ni sawa sana kusomesha mbuzi 20 kwa mtoto mmoja, sababu unaweza kumsomesha huyu anapigana, huyu ana nini. Kwa hiyo inakuwa ni ugumu tunaupata. Kwa hiyo tunaomba wazazi wawe na imani na watoto wao.
Asante sana. Nahisi wazazi tumeweza kumsikia mwalimu wa darasa ambapo ameelezea swala zima la ushirikiano wao pamoja na kuwazingatia watoto wenu hivi wakirudi, wakija shuleni pamoja na wakitoka shuleni. Naomba wazazi wenye tabia kama hiyo ambao wanawaagiza watu wakachukue watoto tu shuleni na kuwarejesha nyumbani, naomba tuiache kwa sababu sasa hivi dunia imeharibika. Jali mtoto wako, jali mwanao. Na mtazamaji wa ASAM Online TV, nadhani umejishuhudia we mwenyewe kuona watoto hawa mbalimbali wanaosoma kwenye skuli hii ya Miembeni Education Center ambao wana shauku kubwa, na pia ambapo leo tumeona wanafunzi wakifundishwa darasani wakiimba, wakicheza. Jina langu ni Aunty Dina, nyuma ya kamera ni Saidi pamoja na Hanifa Abdi. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwenye channel yetu ya ASAM Online TV.